Talk to our president, President William Samoei Ruto. Ruto, I want to tell you, pikipiki ambazo zililetwa hapa Jacaranda hizo zilikuwa PR. Na if in case ulitoa pesa ya pikipiki ukapea mabroka sijui nyamu na wakakula, arrest those people, walete pikipiki hapa Jacaranda.
Wapee huyu Kamau.
Wale watu walikuja na pikipiki Jacaranda walikuwa hired bodaboda, watu wa bodaboda kwa sehemu mbalimbali za Nairobi. Nimekuwa hapa, hakuna mtu hata mmoja kutoka hapa Jacaranda kuna pikipiki. Huyu ni Kamau wa Kisumu, huyu ni Nuru Okanga, tuko na nywele sauce. Hakuna mtu hata mmoja ako na pikipiki. I want to tell you, Ruto, you cannot buy a motorbike for 30 million Kenyan youth who doesn't have a job. What you should have done during Kibaki era, ali reduce tax ya pikipiki. So what you can do, Ruto, weka zero tax kwa bodaboda, vijana wajinunulie pikipiki.
Kama anataka kuempower vijana.
Sijawahi ona serikali iko na PR all over the world. Sijawahi ona. It is so painful.
It is so hard. Sad.
It is so hurting. Mimi nimetoka Mombasa, nilivyoona huyu rafiki yangu Kamau ameenda State House na mimi sina kazi. Ni sina kazi. Nilijua ako na pikipiki, nikakuja hapa Nairobi nimwambie, bro, uko na pikipiki, wacha tufanye hii kazi, fanya mchana, mimi nifanye usiku.
Thank you. Ah.
Akaniambia, bro, nilipigwa picha State House, hakuna pikipiki nilipewa. Ruto, sisi tulijua wewe ni two term, lakini venye nimeona hii pikipiki ililetwa hapa Jacaranda ni PR. Bro, we are youths of this nation. Sijaiona serikali inafanya PR. I have never seen. I have never seen. If in case you as a president ulitoa pikipiki kwa ukweli kwa moyo wako, kwa sababu when you were campaigning in 2021, 2022 before you were elected, ulisema bottom up, utatutoa chini utuweke juu. Sahii ni PR, unatutoa na PR chini unatuweka juu, tunarudi na PR chini. Ruto president, you are our president. It is not good utucheze PR. It is not even good. President Ruto, nimeongea na uchungu, nilijua nitakuja kwa rafiki yangu nifanye bodaboda na yeye, fanye usiku nifanye mchana, kwa sababu mimi sikupata nafasi ya kukuja State House, but I know you, I knew akienda mimi nitapata usaidizi. What you do, President Ruto, toa zero tax kwa bodaboda, tujinunulie pikipiki. Si ati mnaleta pikipiki hapa Jacaranda, mumehire mabodaboda mnaenda nini, alafu hakuna mtu wa Jacaranda hapa yenye amepata pikipiki. Hiyo si poa. Next thing, the last one, watu wa Jacaranda, watu wa Jacaranda, nimepata nyinyi wote ni wajinga, kwa sababu utapewa 2,000 aje, alafu mkuja hapa mudanganye wa Kenya ati umepewa pikipiki. What is that mean for? What is that mean? Bro, mutazidi kupiga kelele hapa Jacaranda year in year out. We need to focus. Any member of Jacaranda, you need to focus. Don't just be given 2000, you make a lot of nonsense, unnecessary noise here, and constructive noise. Noise yenye hazijengi. Bro, it is so bad. We are over 30 million Kenyans. We have no job. Na serikali inatufanyia PR. Nimesema yangu yote. If anything happens to me, I speak for my country. I love my country. Sijaiona serikali inafanya PR na vijana. Ruto, toa tu zero tax, pikipiki rudi 65 venye Kibaki alifanya. Kibaki did very well. Alitoa tax kwa pikipiki. Vijana during those days wakajinunulia pikipiki. Huwezi nunulia vijana wote Kenya hii pikipiki. You cannot do that. Toa tax, pikipiki rudi 50K ama 60, tujinunulie pikipiki. We don't want your motorbikes. Toa tax. That's why hawa watu wa Jacaranda, they don't use common sense. Mwambieni Ruto atoe tax tujinunulie pikipiki. Ruto cannot buy motorbike for all 30 Kenyan youth who are unemployed. Ruto, toa tax. Ruto, toa tax kwa pikipiki tujinunulie pikipiki. Sasa pikipiki ni 190, 190 times 30 million people, you cannot afford that. Even Kenya cannot afford that as a country. Toa tax, that is my main point. Toa tax, pikipiki rudi 60, tujinunulie, tutakusifu. Mimi sitaki kupea hao vijana pikipiki. Toa tax tujinunulie. 60,000 ni pesa kidogo, naweza save for 6 months na nijinunulie. Kama sio hiyo, mimi nimetoka Mombasa, I'm so disappointed. Nilikuwa nimejua rafiki yangu ana pikipiki, tuelewane na yeye, afanye boda usiku, mimi nifanye boda mchana. Narudi so much disappointed. Bro, you can talk. Thank you very much.
Asante sana kwa wenye wako hapa, Mr. Kede, Nuru Okanga, wenye tumekuwa nao hapa. Mimi niliwaambia hii safari tumeanza kuimaliza ni ngumu. Juu ndio tulianza juzi na jana na leo tumepigiwa simu, tunaweza chukuliwa anytime. Hii kitu umesema, jua maisha yako iko mara mbili. Maisha yako inaweza badilika ama maisha yako inaweza enda mbinguni. Hiyo tu ndio kitu tunasema. Juu venye watu wanathreaten hapa nje, mimi nimepigiwa simu. Nikaambiwa hii kitu umeanza hautaimaliza kirahisi. Ndio maana mimi nilikuwa nakwambia, nunua Biblia, tembea na Biblia. Kama unataka kuuliwa, toa Biblia, mwambie mtu ni hiyo hii, mimi ndio hii kitu niko nayo juu utaambiwa kitu yoyote. Mimi sasa hii natembea na hii. Juu hata wewe unaweza kufa anytime. Unasema sasa unataka kurudi Mombasa. Maybe unachukuliwa na Probox kutoka Mombasa kurudi hapa. Mimi utanipata mahali. Hata mimi najua naweza kufa anytime. Juu mimi ndio wanasema mimi ndio nimeanza hii kitu, nimetoboa siri. Mimi nilijua naongea, sikujua natoboa siri. Nimeanza natoboa siri kama nishaonekana kwa gazeti nikasema muda umejua kwa gazeti nimefanya nini? Wewe ndio unaambia watu haukopewa pikipiki.
Kamau, Ruto toa tax kwa pikipiki, wacha kutufanyisha PR.
So William Samoei Ruto, uliambia watu umepewa pikipiki.
Toa tax tujinunulie pikipiki.
Mimi jina yangu ilikuwa kwa pikipiki. ID yangu ilichukuliwa, nikajua napewa pikipiki. Jana ulisema pikipiki ulipea watu. Watu walikuja Jacaranda. Wenye walikuja Jacaranda hakuna mtu yeyote ya Embakasi mwenye anatoka hata ward ya Lower Savannah hapa ako na pikipiki. Watu wote wanatetea Jacaranda wako na pikipiki. Au wenye unaona wanaongea kuanzia juu hadi chini, hakuna mtu mmoja ako na pikipiki. PR tupu. Juu mshajua sisi watu wa Jacaranda tuko na njaa. Unaongea, unapewa 1000, 2000, 3000, unarudi nao kwa nyumba, unapigiwa picha na pikipiki, alafu unasema nilipewa. Mimi niko na papers. Mimi nimesoma. Mimi nimequalify kufanya kazi. Siwezi tumiwa. Eri mniue penye mnasema mtatuua ama mtaniua. Lakini ukweli imefika.
Sijaiona serikali nafanya PR na wananchi.
Na mkiniua, mkiua mimi, msidanganye watu.
Sijawahi ona. PR pikipiki.
Nimepiga kichwa kwa ukuta.
Tuko Jacaranda bro, hakuna mtu ako na pikipiki hapa.
Mkiuniua, saa hizi mtu angekuwa na pikipiki, singekuwa naongea hapa Jacaranda.
Ruto toa tax.
Juu saa hii naongea Jacaranda.
Toa tax kwa pikipiki.
Ningepewa pikipiki, singekuwa na nguvu ya kuongea hapa juu angeniua.
Tujinunulie pikipiki.
Watu Jacaranda wenyewe na angeniua. Saa hii naongea Jacaranda, hakuna mtu yeyote amekuja na pikipiki asema alipewa hapa. Hakuna. Alafu mnasema nisiongee. Niseme mtapiga kichwa changu kwa ukuta. Mimi naye msidanganye wa Kenya, kichwa changu nitachukua nipige kwa ukuta hivi peke yangu. Mimi siwezi kufa peke yangu. Maybe nyinyi mniue. Na kama mnataka ninyamaze, mnipe pikipiki yangu. Mnipe pikipiki yangu. Mimi siwezi pigwa picha na pikipiki.
Peani Kamau wa Kisumu pikipiki yake.
Siwezi pigwa picha na pikipiki na kifunguu.
Hamwezi leta pikipiki hapa ya bodaboda mnasema ati pikipiki ni hapana, hapana Ruto, we ni hustler bwana.
Na mchukue ID yangu na mniweke. Na kama si hivyo, Karen Nyamu, Karen Nyamu.
Fulfill your promises. Kamau, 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 pengine Ruto amesahau manifesto zake. Ruto, go back and review your manifestos.
Karen,
You talked about hustlers.
Karen Nyamu.
Bro, Ruto, go back and review your manifesto.
Mimi nataka pikipiki yangu. Pikipiki ni yangu nataka.
Ah, bwana, mimi acha nitoke hapa bwana.
Mimi pikipiki yangu nataka, nawaomba tafadhali. Jina yangu ilichukuliwe na ID, kila kitu iwekwe, mnipe pikipiki nisimame nayo na kifungu, mniambie toka kwa gate unaletewa. Kufika kwa gate, Yesu ananiambia enda nyumbani unaletewa pikipiki yangu. Mlijua nyumba yangu naishi wapi? Na naambia Yesu nimepigwa picha na ngoja pikipiki. Wewe enda nyumbani unaletewa. Nauliza huyu jamaa polisi, unaniambia nini nyumbani? Naishi wapi? Kuna tracker ya pale unaishi, tracker. Siku hizi tracker inatoa hadi nyumba ya mwenye mtu anaishi. Kwa ID. Kama nalipa rent cash.
Hapa Soweto truck inaweza leta Soweto. Mwache kudanganya watu. Mimi hii content nitamaliza vitu ngapi? Vitu mbili ama tatu. Ya kwanza, mnipe pikipiki, nitanyamaza. Ya pili, mniue niende mbinguni, nitanyamaza. Ya tatu, mnishike peke yenu. Lakini mimi nahitaji pikipiki yangu, haki yangu. Hamwezi nipiga picha na sioni hiyo picha imeleta nini. So kwa ule DCI, sijui ni CID ama DCI, aliniambia vitu tatu. Alisema ulipewa. Mimi nikuje hapa niseme nilipewa. Hata unajua mlisema alipiga kichwa kwa ukuta. Mimi pia mtazama tu nimepiga, lakini siwezi sema nilipewa. Hiyo ndio kinamalizia. So wa Kenya, mimi naye nilishapigiwa simu. Na sasa hii natumia Kobambe juu nimeogopa kutumia smartphone. Wanaweza ona smartphone, lakini nachukuliwa anytime. Mkisikia wameniua, wamefanya kitu juu ya pikipiki yangu, kweli yangu. Na kwa machache, Mungu awabariki. Asanteni.